Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Shirika la kutoa leseni kwa mashirika tofauti yani KENAS limewataka washikadau katika sekta ya ujenzi kuungana ili kuona kwamba wale ambao wanasimamia shughuli za ujenzi ni watu halali. Mkurugenzi msimamizi wa shirika hilo Sammy Milgo akitembelea eneo la mkasa wa jumba ambalo limebomoka huko Kware, mtaa wa Embakasi, amesema kwamba visa vya majumba kubomoka ni kwamba kuna wale ambao wanafanya shughuli tofauti kwenye ujenzi na hawajaidhinishwa kufanya hivyo. Shirika la kuzuia majanga limesema kwamba kuna majumba zaidi ambayo yanahofiwa kuwa katika hali mbaya mtaani humo.
This site is still under security, and what will take place here is that the county government need to take responsibility to ensure that whatever debris are here should be removed to the right location, and the security will take responsibility to ensure that nobody is interfering this site until all investigations have been completed.
We have a role to play. We also want to urge other regulators and other agencies of government and even the private sector to join hands in coming up with modalities of ensuring that the inspections and the certifications of constructions, like a building like these ones, are adhered to, and that a multi-agency approach is taken, so that when we look at the inspection bit, right from the plans to when the buildings are given certificate of occupation, that there is an element of competence that has been put in, and that can be assured through accreditation by the Kenya Accreditation Service, because we are a governmental accreditation body, and for us, we want to work very closely with the other agencies like National Construction Authority, the Nairobi City County, Materials Testing, Kenya Bureau of Standards, and others, so that we make sure that we have integrity of buildings